Familia, familia bora, familia zenye amani, familia zenye ustawi. Lakini ili tuwe na familia bora, familia zenye ustawi, watoto wanaotii, watoto waliofanikiwa, mume mwema anayetunza mkewe, mke mwenye adabu na heshima, kwanza tuguse moyo wa huyu mama na huyu baba na huyu kijana wa kiume na wa kike. Asubuhi ya leo nina somo zuri sana, lisikilize kwa makini. Amani moyoni. Itakuwa ni vigumu kuwa na familia bora yenye amani kama wewe huna amani. Watu wengi hawana amani mioyoni. Sikiliza kwa makini somo la asubuhi ya leo ili uwe na amani ya mbinguni. Amani ni kitu gani? Amani ni utulivu wa kiakili, utulivu akilini hata katikati ya dhoruba. Ina maana unaweza kuwa na amani hata kama wewe ni mgonjwa. Unaweza kuwa na amani hata kama mume wako hakupendi. Unaweza kuwa na amani hata kama mke wako ni mkaidi. Unaweza kuwa na amani hata kama uchumi umeyumba. Hiyo amani ndio tunaihitaji. Tunasoma neno la Mungu katika Waamuzi 6 na fungu la 24. Neno la Mungu linasema, Bwana ni amani yangu. Jehova Shalom. Bwana ni amani yangu. Hapa kwenye hili fungu ni mahali ambapo Gideon alimjengea Bwana madhabahu na akaiita Jehova Shalom, kwamba Bwana ni amani yangu. Amani humaanisha ukamilifu, usalama, uzima na kujaliwa hali njema. Usisahau neno hili, hata katikati ya shida unaweza kuwa na amani. Nisikilize mpaka mwisho. Na mtu anapokuwa na amani, ni rahisi kuambukiza hiyo amani kwa watu wengine. Ukiona mtu hana amani, mara nyingi hiyo kukosa kwake amani anamuambukiza hata aliye jirani na yeye. Ukiona familia watu wanagombana, ni kwa sababu mama hana amani na baba hana amani. Na usisahau, hakuna mtu anayeweza kukuondolea amani moyoni. Hakuna. Wala hakuna mtu anayeweza kukuingizia amani moyoni. Ukiwa na Yesu, amani yako ni kamilifu. Tunasoma katika Waebrania.